Yule nilikuwa naye mahusiano naye kipindi cha nyuma, kabla hata sijashuti, kabla hata nilikuwa sifanyi kazi hizi. Nimekuwa naye kipindi cha nyuma, lakini ni mtu ambaye alikuwa hana maisha, right?
Kwa wewe unavyomjua mme wako, tuseme let's say, ambaye unasema ulioana naye na vitu kama hivyo, na yule bibi, unahisi amefuata nini pale? Ni kweli yule bibi ana pesa ndo alichokifuata brother?
Yeye anavyodai amesema anafuata, anamuita si mke wake, anampenda, amefuata mapenzi. Lakini mimi nahisi pale amefuata pesa. Kwa sababu mpaka mtu kanunuliwa gari, si kanunuliwa nyumba. Na yule bibi ukimwangalia ni amechoka. Wenyewe waendelee na mahusiano yao, mimi sina shida nao. Ila nitaka tu watu wajue ili aweze kulea mtoto wake. Basi.
Akisema bwana mimi huko mimi nishaachana na huyu bibi bwana, turudiane.
Twende kwanza hospitali. Yaani kabla hajafika kwangu kituo cha kwanza tuwe wote na mashahidi, twende hospitali tukapime ukimwi Kispanyola, tukapime, yani tukapime maradhi yote. Kichocho kila kitu. Maana naogopa
Wewe unachogopa ni nini?
ukimwi Kispanyola.
Kwamba unahisi nani atakuwa ameupata wapi?
Sijui sasa wewe unahisi atakuwa ameutoa wapi ukimwi Kispanyola? Ukimwi Kispanyola unaujua bro? Yaani ukimwi faster faster unakuwa huna hata madoa. Yaani ukimwi ule unakuua faster, unakufa kama malaria. Yaani hata vipele utoke, unakuwa huna hata alama.
Mtazamaji wa Carrymastory, mambo vipi? Mimi ni Amani, uko poa kabisa. Mimi naitwa Twitch, behind the camera wa kumuita Danson TK. Muda huu hapa nipo na Baby Zuu, almaarufu kama jina lake anajulikana kama Baby Zuu. Sio mara kwanza kumuona kwenye macho yako. Na imani kwenye video ya Dulla Makabila pita huku, na imani ameshaweza kuonekana mule, akaenda viral kidogo kwa cast ambayo alikuwa amepewa. Lakini ukiachana na hivyo, yeye ni video queen pamoja na actor, unajua ile. Lakini kwa sasa hivi kuna story ambayo inakuwa inaendelea kwenye mitandao. Kwa siku za nyuma kidogo hapa tuliweza kupata mkasa wa mama mtu mzima zaidi ya miaka 50 nao huko kutaka kuoana na kijana mdogo kabisa. Ikaenda mambo mengi mengi nini na nini, lakini story ambayo inaendelea sasa hivi, yule bibi kupokonywa mume wake yule ambaye alikuwa anataka kwenda kuoana naye. Sijui shaelewa, ni kijana mdogo sana. Sasa huyo mtu ambaye amefumaniwa naye, huyo mwanaume au yule msichana, msichana mwenyewe ndio huyu hapa ambaye anajulikana kama Baby Zuu. Nikaona sio mbaya niweze kupata naye nafasi na kuweza kujua kwa undani zaidi. Watu wengine tulikuwa tunamjua kama Video Vixen, lakini yameibuka mengine tena huku, sisi tukaona vihoja, jamani, mtu mzima kuona na kijana kidogo. Lakini kumbe Baby Zuu naye anahusika huko ndani. Baby Zuu, mambo vipi kwanza?
Poa, mzima.
Mzima? Bwana, nakumbuka mara mwisho kuna nawe tangia kipindi kile mambo ya project za Dulla Makabila pita huko na vitu kama hivyo. Maisha yanaendaje lakini by the way?
Maisha kama kawa, tunasonga hivyo hivyo mdogo mdogo kama hivyo unaona leo tena tumekutana kwenye janga lingine. Ili janga sio zuri maana yale mengine yalikuwa mazuri, ili hapa ni baya.
Na mimi nilitegemea tutakuja kuonana labda kwenye ndugu yangu umeua tena video nyingine umetisha kinoma noma, lakini kwenye jambo ambalo kwa mara kwanza watu kulijua kwanza hawakulipokea kwa namna nzuri, unajua ile kujiuliza, lakini mara ya pili tumekuja kuona majanga tena na Baby Zuu pia unahusika. Hem, tupe story kwanza, mkasa ambao unaendelea juu ya yule bibi mtu mzima ambaye alikuwa anataka kuoana na kijana mwenye umri mdogo.
Kwanza nilitaka nikurekebishe, mimi sijafumaniwa, sijawahi kufumaniwa mimi. Yule nilikuwa naye na mahusiano naye before, lakini sasa kilichotokea yule bibi sijui kafumbukia wapi, ameanza kuleta mapicha picha yao. Nafikiri wao labda walikuwa wanataka kufanya show off ili waonekane. Lakini mimi kwangu haikuwa show off. Na kwanza nilinyamaza kimya muda mrefu, sikutaka wala kupiga kelele wala kuongea, lakini nilivyoona mambo yanavyozidi kwenda, ikanibidi mimi niongee sasa, nifunguke. Lakini kufunga kwa kwangu sasa imekuwa kosa, imekuwa kila sehemu, yani ni Zuu, Zuu bibi, bibi Zuu, Zuu atarogwa, Zuu sio atafanywa nini. Sasa mpaka najiogopa mimi mwenyewe, sije nikarogwa kweli sasa.
Kwa unakataa kwamba wewe haujafumaniwa, ila nani sasa ambaye amefumaniwa kati ya bibi na kwako wewe hapo?
Yaani bibi kajifumanisha kwa sababu mimi sijafumaniwa, bibi kajifumanisha mwenyewe, mimi sijafumaniwa naye, mimi ni mtu ambaye nilikuwa naye before. Kwa hiyo baada ya bibi kujua, yeye ndo akasema nimemfumania. Hajawahi kunifumania. Bibi ananifumania wapi? Yaani kwa mfano labda bibi anifumanie mimi, anaweza kubato na mimi au kugombana na mimi?
Wanasema hapo labda kama wewe ndio ulikuwa unataka sasa kuonesha kwamba ex labda azikabi kwako, kwamba ukaona sasa mambo yanaanza kumuendea, ukaamua kuyavuruga na kuonesha ule nguvu wako wa ujana na vitu kama hivyo, na ukajua kabisa kwamba ana date na mtu mzima, kwako wewe hataweza kufurukuta, na ukatumia nafasi hiyo, kwa sababu hata ile picha ukiangalia wewe ndio ulioipiga ile picha. Hem, tupe mkasa kwanza, ilikuwaje wewe na yule mshikaji mkawa mna mahusiano, na imekuwaje tena umekuja kuonekana kwa kipindi hiki hapa hiki na picha zile ambazo zimeweza kuvuja?
Yule nilikuwa naye mahusiano naye kipindi cha nyuma, kabla hata sijashuti, kabla hata nilikuwa sifanyi kazi hizi. Nimekuwa naye kipindi cha nyuma, lakini ni mtu ambaye alikuwa hana maisha, right?
Ulikutana naye wapi?
Somewhere tu kwenye mitikasi yangu mwenyewe nilikutana naye. Sehemu ya starehe nafikiri tulikutana. Lakini ni mtu ambaye hana mitikasi yoyote, hana mchongo kusema, yani labda ni kijana anayejituma anafanya kazi, hapana. Kwa hiyo mimi nikawa nimemuelewa, kama wewe unaelewa. Nikaa tu nimemuelewa kama kijana mwenzangu, tuishi wote, maisha mengine yaende. Lakini katika maelewano yangu mimi na yeye tumeishi, baada ya kuona kwamba mimi kidogo nimefeli, yeye akajikataa, akaondoka. Kuondoka kwake yeye, mimi nilikaa kimya na maisha mengine yakaendelea. Lakini sasa baada ya yeye kuwa na huyu bibi, nikaona sasa stories zinakuwa nyingi mpaka mtaani. Umeelewa? Kila mtu ananifuata, ananionyesha video, ananionyesha picha. I'm like, hii ni nini? Nikampigia simu, yeye simu hapokei wala hagusi, na ukimpigia saa zingine akipokea anajibu shiti. Na watu wengine wakimpigia wengine yani tofauti na mimi. Simjui huyo mtu na ndo kwanza ni nani? Yani unajua eh? Kwa hiyo nikaona okay sawa. Snapchat ina tabia ya kuhifadhi video hata kama ukikaa mwaka. Ukiweka bando unaweza kudownload video. Kwa mimi nika download video pale ya zamani ambayo mimi na yeye ndio nikaiweka, nikaiposti ili watu waone, wajue kwamba namjua.
Lengo la kuweka vile ni nini? Kuharibu mahusiano yake, kuonesha kwamba uko naye, au kwenda mjini kwa sababu ndo trend ilikuwa kwamba yeye ndo amemuoa mzee mtu mzima?
Mi lengo ni watu wajue kama mimi nishaikuwa naye, lakini lengo sio kwamba kuharibu mahusiano yeye na yule mzee. Wewe wenyewe waendelee na mahusiano yao, mimi sina shida nao. Ila nitaka tu watu wajue ili aweze kulea mtoto wake. Basi.
Baada ya kuonekana na kuwa kwenye mahusiano na huyu bibi ambaye mtu mzima, alishawahi kurudi kwako nyumbani na vitu kama hivyo? Na maana unasema una mtoto naye.
Hajawahi kurudi.
Ni kama muda gani aliondoka na hajarudi nyumbani muda gani?
Mwaka mzima hajawahi kurudi. Kwa sababu mimi nilivyojifungua tu yeye aliondoka.
Wakati unashoot Dulla Makabila pita huko ile video, ulikuwepo upo naye kwenye kipindi hicho au ilikuwaje?
Nilikuwa sipo naye. Tayari tushaachana muda mrefu sana.
Na mtoto yeye alikuwa anajua kabisa kwamba amekuachia ujauzito na vitu kama hivyo, mtoto yupo kwako au ilikuwa?
Hii kitu nafikiri hii kitu inawatokea watu wengi, sio mimi peke yangu. Hili janga ni la watu wengi. Yaani watu wengi waga wanapata haya majanga, yaani kwamba wanaume wa kibongo kuacha wanawake ni jambo la kawaida sana. Masingomaza wako wengi mno. Umeelewa? Ni mimi tu kwa sababu nimeongea, lakini nyuma yangu kuna foleni ndefu sana, na nimekuja kujua baada ya mimi kutokea kuna wadada wengi, wamama wengi wamenitafuta na kuniambia bwana Zumi mwenyewe nishapitia changamoto hii. Wengine wananiambia mimi nimeachwa na watoto watatu, mwingine ananiambia mimi nina miaka sijui 5, 6 nimeachwa na mwanaume lakini na survive mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kawaida bro. Sema kilichokuja kutokea ni kwamba kwa sababu tu ni ya huyu bibi na yeye, naona mambo yamekuwa makubwa, lakini watu wanaachwa wengi, wengi tunaoishi nao mtaani wengi sana sana.
Wewe wakati unasema ulimuelewa ndo ukawa kwenye mahusiano naye, yeye alikuwa anajishughulisha na nini yani kifedha, na baada unasema muda wewe ukawa kidogo umeyumba, ndio ikawa kama sababu ya kuondoka. Yeye alikuwa anafanya kazi gani, na kama ulimuelewa yani ilikuwaje, yani kwamba wewe ndio ulikuwa unahudumia kila kitu, alikuwa kama kibenteni pale au ilikuwa vipi?
Yeye hajawahi kufanya kazi cha kwanza. Pili, yeye ni mtu wa kupendeza tu, kushaini, kukaa klabu hivi na wenzie, wacheze mziki, akimaliza hapo aingie ndani alale, aoge, achukue kioo ajiangalie usoni. Kwa hiyo hajawahi kufanya kazi au kusema labda alishawahi kuanzisha mtaji wowote, hapana. Mimi ndio nilikuwa na shughuli. Kitu cha kawaida jamani. Jamani, ni kitu cha kawaida. Ni kweli nilikuwa namhudumia kwa kipindi hiko. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu yuko na huyo bibi, labda ndio huyo bibi anampa huduma zake.
Wewe unasema kwamba ukayumba kidogo, uliumba kivipi yani?
Kiuchumi sikuwa na hela.
Kwa hiyo huduma yako kwake ilikuwa kama vipi? Let's say kwamba mimi mwanaume, let's say na mwanamke nyumbani, asubuhi nikiamka sinaacha kodi ya meza. Wewe kwa unavyosema ulivyokuwa unamlea unamhudumia na vitu kama hivyo mpaka ukayumba, ilikuwa huduma zako kwake zilikuwa ni zipi?
Huduma zake kwangu ilikuwa ni kula, kunywa, vaa yake, akiamka, aende wapi, aende wapi, nauli ni kwangu. Yaani kila kitu nilikuwa nasimamia mimi.
Kwa siku alikuwa anatumia kama shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu bana. Sasa kwa siku natumia shilingi ngapi? Siri yangu, siri yangu.
So kwa hiyo kuyumba kwako wewe ilitokana na yeye matumizi yake na vitu kama hivyo kumhudumia.
Kuyumba kwangu ilitokana yeye na matumizi yake na kumhudumia. Alafu sasa nilivyojifungua ikawa sasa siwezi kuhudumia watu wawili. Maana nikawa sasa kama nimezaa watoto wawili. Huku nihudumie mtoto nilomzaa, huku nimhudumie yeye. Alafu kiangalia nishazaa, unajua mtu yote alishazaa hana ujanja tena. Siwezi kufanya chochote, siwezi kwenda kokote, nina mtoto mdogo, bado naumwa, kwa hiyo Sikuwa sawa, nafikiri hiyo ndo sababu ya kunikimbia.
Kwa hiyo alivyoona huduma zimeanza kukata nini, mshikaji akaondoka.
Akachimba akaniacha.
Unahisi sababu gani ambayo imempeleka kutafuta bibi kama yule, mtu mzima kabisa na anataka muoe?
Nafikiri ni ugumu wa maisha na maisha anayopitia, kwa sababu yeye hapendi shida. Ameona, unajua Dar es Salaam mji mgumu sana mwanangu. Dar es Salaam mji mgumu sana. Kwa hiyo kama ukiuletea masiara unaweza ukashangaa unaingia kwenye sehemu nyingine sizo. Kwa hiyo aliona kashapata mseleko kwa yule bibi, hata kama awe na malazi, awe anakula ugoro, awe anafanya, yani awe anafanya vyovyote, yeye hajajali. Yeye anachoangalia ni maisha yake tu basi.
Kwa wewe unavyomjua mme wako, tuseme let's say, ambaye unasema ulioana naye na vitu kama hivyo, na yule bibi, unahisi amefuata nini pale? Ni kweli yule bibi ana pesa ndo alichokifuata brother?
Yeye anavyodai amesema anafuata, anamuita si mke wake, anampenda, amefuata mapenzi. Lakini mimi nahisi pale amefuata pesa. Kwa sababu mpaka mtu kanunuliwa gari, si kanunuliwa nyumba. Na yule bibi ukimwangalia ni amechoka. Sawa. Yeye anadai bana yuko bado yuko fit, lakini kuna vitu ambavyo anakuwa anavikosa yule, mimi najua. Kwa hiyo mimi nafikiri ni pesa tu, na watoto zake wameamua tu kumstai kwa sababu mama kashapenda na ni mtu mzima anataka faraja, wakaamua kumpokea, lakini amefuata pesa pale, sidhani kama amefuata mapenzi.
Alisha kukutafuta yeye labda kwa simu pembeni, bwana mke wangu mimi nafanya labda huku natafuta pesa na vitu kama hivyo, nitarudi, au anakucheki na vitu kama hivyo?
Hajawahi kunicheki, hajawahi kunitafuta.
Wewe sasa kukuacha hivyo haijakuuma wala haijakukata chochote?
Haijaniuma wala haijanikata chochote, bali tu nitaka kuwaamainishia watu kwamba kanda mdasa ya watu kwamba mimi bwana huyu namjua, basi tulikuwepo wote basi, lakini haijaniuma wala haijaniumiza chochote wala haijanizuru chochote.
Watu wanasema lengo la kufanya vile ili mradi kuharibu tu lile penzi, na ndo umefanikiwa, yani kwamba kweli penzi sasa hivi limesharibika, hata ndo yenyewe inaanza kusuasua.
Hapana, wataoana tu jamani, mimi sio sababu, wataoana wenyewe. Mimi sio sababu, wataoana wenyewe. Kama wakitaka kuoana wataoana. Mimi nitaka kumuonesha tu bibi bwana, hii dunia ina mambo mengi sana. Usitambe, yani unajua usiongee kumaliza. Huwezi jua vitu vingine vimejificha. Kwa hiyo unavyoongea kumaliza inaweza kukuletea wewe tatizo.
Okay, sawa. Wewe umeishi na yule mwanaume, unamjua the way tabia zake na vitu kama hivyo. Unaweza kuongea neno gani kwa mke mwenzako sasa hivi, labda kama ujumbe, ushauri labda?
Yaani yule bwana mvivu. Anisaidie tu kwenye kula, mvivu sana wa kula. Alafu waga ni mvivu sana wa kufua nguo zake. Kwa hiyo anisaidie tu kufua nguo na anisaidie tu anambembeleza kula chakula. Basi, lakini anapenda sana pesa kuliko kitu chochote kile.
Wewe bado unampenda?
Hapana.
Akisema bwana mimi huko mimi nishaachana na huyu bibi bwana, turudiane.
Twende kwanza hospitali. Yaani kabla hajafika kwangu kituo cha kwanza tuwe wote na mashahidi, twende hospitali tukapime ukimwi Kispanyola, tukapime, yani tukapime maradhi yote. Kichocho kila kitu. Maana naogopa
Wewe unachogopa ni nini?
ukimwi wa Kispanyola.
Kwamba unahisi nani atakuwa ameupata wapi?
Sijui sasa wewe unahisi atakuwa ameutoa wapi ukimwi wa Kispanyola? Ukimwi wa Kispanyola unaujua bro? Yaani ukimwi wa faster faster unakuwa huna hata madoa. Yaani ukimwi ule unakuua faster, unakufa kama malaria. Yaani hata vipele utoke, unakuwa huna hata alama.
Baby Zuu, tumezoea kukuona tattoo na vitu kama hivyo. Nowadays tunakuona kwenye maushungi. Kuna nini tena hapa? Hatuelewi, yani kwamba umekuwa mtu wa Mungu, yani kuna nini?
Nimekuwa mkubwa, nimekuwa mtu mzima. Leo nimeamua tu kuvaa hili vazi la stara. Ukiangalia sasa hivi ni mchana. Nimeamua tu, lakini tattoo zangu ziko vile vile, mavazi yangu yako vile vile, niko vile vile, sijabadilika chochote, ila leo nimeamua kuvaa hivi.
Wanaume wa Kitanzania wanasema kwamba mimi mwanamke mwenye matattoo nini siwezi kumuoa. Wewe hii kauli unaisikiaga?
Naisikia alafu kwamba mwanamke mwenye tattoo ni urembo, cha kwanza unatakiwa ujue. Tattoo ni urembo, tattoo sio uhuni. Watu wengine wanachukulia kama tattoo ni uhuni kutokana na mazingira, movie tunazoangalia, sijui. Lakini unaweza kuwa na mwanamke mwenye tattoo akawa na tabia nzuri na akawa na miondoko mizuri na akawa real kuliko hata yule mwanamke ambaye anajistiri na hana tattoo na wala havai nguo fupi. Ogopa sana mwanamke ambaye anajifanya mkimya, haongei na yuko kimya na inama. Lakini mwanamke ambaye ana tattoo, kwanza tuko real, tunaongea, tuko wazi, tunaongea ukweli na tukimpenda mtu tunampenda kiukweli, na sisi sio malaya wala sio wanafiki. Lakini mwanamke anayejistiri na kuinama na ukimya wake, yule ndo mbaya zaidi kuliko hata sisi. Kwa sababu yule anaweza akamaliza darasa zima au akamaliza genge zima, afu mimi ambaye naongea tattoo niko real naweza nisiwe na tabia hizo za kishenzi shenzi.
Inasemekana wenye tattoo kama waweza kwa kupitiliza mwili mzima waendi mbinguni, kweli?
Wewe ushawahi kwenda mbinguni ukaona watu wanazuiliwa huko? Ushawahi kwenda mbinguni wewe ukaona watu wanavyozuiliwa kwamba watu wenye tattoo usipite? Kule nikwambie kitu, mambo haya ya dini, hiyo ni imani, imani yako wewe. Unaweza ukawa unaingia kanisani au msikitini kila siku unaswali, lakini matendo unayofanya kila siku unaua watu, unawadhulumu watu, unafanya hivi. Unadhani utapata baraka? Lakini mimi ambaye nimechora, japokuwa nikitokea kwa watu naonekana ni muonekano fulani wa muhuni au mbaya, lakini nikienda msikitini naweza nikaswali na swala yangu Mwenyezi Mungu akaipokea, kwa sababu matendo yangu yanaendana na Mungu. Kwanza nina imani, pili na huruma, lakini pia nina hofu ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu duniani hapo wanaishi lakini hawana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo unaamini utaenda mbinguni?
Mimi nina hofu ya Mwenyezi Mungu, nina huruma, nitaenda mbinguni, sina dhambi.
Tattoo hazina shida.
Tattoo hazina shida, na sasa hivi ukitaka kufuta unafuta. Sio kwamba eti tattoo ndo mimi ninapenda kukaa na tattoo, lakini nikiamua kuzifuta ipo mashine sasa hivi na uwezo wa kufuta mwili mzima nikawa kama mara ya kwanza nilivyokuwa.
Ushawahi kufikiria labda ukiwa uzeeni itakuwaje?
Nitakuwa mzee fulani Mnyamwezi tu, navimba nini, navaa Mnyamwezi yani kama mbele.
Ishawahi kutokea labda mwanaume akasema, "Da, mimi kutokana na tattoo zako hizi siwezi kuwa na wewe, lakini nakukubali, lakini kwa sababu hizo tattoo zako hizo muonekano wako sipendi, siwezi kuwa na wewe."
Inatokea. Lakini mara nyingi wanaume ambao wengi nilikuwa nao hawakuwahi kunipinga. Bali wengi wao wanapenda muonekano wangu jinsi ambavyo nimejitengeneza, kwa sababu nilikuwa natoka hadi na watu wengine ambao sio wa Tanzania. Kwa hiyo wengi waoga walikuwa wanavutiwa na muonekano wangu. Na huu muonekano nimeutengeneza kwa sababu ya kazi zangu, movie zangu ninazofanya na kazi zangu, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nasimama kwenye character ya mwanamke mshenzi, mwanamke kaidi, mwanamke hivyo. Kwa hiyo character yangu nafikiri pia inasababisha mimi kuwa hivi.
Hivi unadhani tabia gani kutoka kwa wanaume wa Kitanzania huzipendi?
Yaani mimi mwanaume anaongea sana. Yaani unajua kuna mwanaume ambaye, yaani mimi sipendi mwanaume anaongea sana. Unakuta mtaani labda maskani wamekaa, kuna ile labda mada imeanzishwa, si ndio? Labda kuna mimi naijua hiyo. Yaani hiyo barabara naijua, sijui yaani unakuta anachangia. Kila kitu ukimwambia, barabara Morogoro naijua, nishai kwenda pale, sijui ni nini nini nini. Jamani ukiongea hiki yeye kachangia, kadakia. Kila kitu anajua yeye, Bele anajua yeye, NS Masaki sijui wapi anajua yeye, kila kitu anakijua yeye. Mwanamke sijui mwanamke gani, sijui ali nani alifumaniwa, vyote anavijua yeye. Sasa huyo mwanaume hapo utakuwa soma, yani unakuta mdananda afu anajua kila kitu. Akiwa na sijui kama una tajiri basi atajimaliza maneno yote hapo. Ukiuliza labda ni kinywaji tu labda kanunuliwa. Sasa huyo sio mwanaume. Mimi mwanaume anayejifanya anajua sana kuongea simpendi.
Na kudate kibenteni au unaweza ukadate naye?
Akiwa mtoto mzuri kwa nini umkatae? Sasa hivi ni mwendo, ni sasa hivi fashion ni mtoto mzuri. Yaani sasa hivi ukiwa na mtoto bwana, mtoto akiwa anaitika yani anavuta, unakuwa naye kama una vijisenti vyako unaishi naye tu mtoto. Ukifulia ndo kama hivyo unaachwa, anachukuliwa mwingine.
Maneno ya Baby Zuu bwana. Mimi naitwa Twitch kutoka Carrymastory, ambayo inaendelea ndo hayo, ameweza kufungua kwa upande wake. Behind the camera kwa Denson TK. Till next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.